Mkakati gani wa haraka pengine kwa wananchi wale ambao wako tayari kuwasapoti kuchanga na kusogeza huduma ile kwa karibu? Kwa mfano, kubeba nguzo najua kuna gharama, lakini wananchi wanakuwa wako tayari, kama kwenye kata yangu wako tayari, hata tungesema kesho kutwa, wao wako tayari kubeba nguzo kusogeza zoezi karibu. Je, tunaweza tukawasaidieje? Asante.
La kuchangishwa mwananchi hilo hatulikubali kabisa, na naomba waheshimiwa madiwani mlikemee, wananchi wasichangishwe pesa zao. Ile miradi imegharamiwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wao kama watataka kujitolea kwenye nguvu zao, hilo hatuwezi kuwakataza, lakini kwenye kuchanga gharama yoyote ya pesa hairuhusiwi. Mwananchi ataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Gharama zingine zote zimegharamiwa na serikali.
Swala ya umeme vijijini ni kwamba taasisi zinapewa kipaumbele, mfano vituo vya afya, shule na kadhalika. Iwiji sekondari haina umeme na walichokifanya ni kuja kupima, ni muda mrefu sasa, hakuna chochote kinachoendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nijue ni lini sasa watafanya utekelezaji kuleta umeme katika sekondari ya Iwiji. Asante sana.
Swali hilo liunganikane na taasisi zote kwa ujumla.
Sawa. Mahitaji ya gharama ni zaidi ya shilingi milioni 100. Tumeiombea bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapopata mafungu ya serikali kwenye bajeti inayofuatia tutatekeleza mradi ule. Ni kweli Mheshimiwa Diwani ameliomba hili kwa muda mrefu na sisi tumeshalichukua pamoja na taasisi zingine ambazo taasisi zinaongezeka kila uchwao. Na sisi jukumu letu ni kupeleka umeme maeneo yote zikiwemo taasisi zote. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na waheshimiwa madiwani kwenye kila kata, kwenye taasisi ambazo hazijafikiwa na umeme, na sisi tutaangalia namna ya kupeleka umeme kupitia miradi, aidha miradi ya TANESCO au miradi ya REA.
Mheshimiwa Abel.
Nakupongeza sana Mheshimiwa Injinia. Unafanya kazi mpaka unashindwa kupokea simu zetu. Lakini nielekee moja kwa moja kwenye swali. Katika kata ya Izira, kijiji cha Masewe, kile kitongoji cha Masewe, wananchi walishajaza fomu lakini hawakupewa control number. Ni lini wananchi hawa watapata control number zao waweze kunufaika na mradi wa umeme?
Mheshimiwa Diwani, kama kuna namna yoyote alinipigia simu nikawa sijapokea, huenda nilikuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa na changamoto kidogo. Lakini kipekee kwenye hilo la Masewe nitawasiliana na Mheshimiwa Diwani, nitakwenda pale kuangalia, kwa sababu pale mradi wa REA ulishatekelezwa, wananchi walipata huduma. Sasa wale waliokosa, kama miundombinu iko karibu, tutawafikia wote. Mheshimiwa Diwani, kuahidi tapanga ratiba yangu vizuri na wataalamu wangu, tutafika pale eneo la Izira kwenye hicho kitongoji cha Masewe, tutaangalia kinachoweza kufanyika, wananchi wapate umeme kwa gharama ile ya shilingi 27,000 kwa wale ambao wako karibu na miundombinu. Kwa hiyo nimuondoe ondoa shaka Mheshimiwa Diwani, hilo tutalimaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utekelezaji wetu wa miradi hii ya umeme vijijini tunakumbana na changamoto moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hiyo ni hujuma kwenye miundombinu ya umeme inayotokana na wizi wa vifaa vinavyoitwa kopa na earth rod vinavyotumika kulinda transformer. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia baraza lako hili ni waombe waheshimiwa madiwani waendelee kutoa elimu kwa wananchi kulinda miundombinu ya umeme. Kuna baadhi ya maeneo mawili, vitongoji viwili ambavyo viliathirika moja kwa moja, kitongoji cha Lusungo na Nyina. Kulitokea wizi wa vifaa vinavyolinda transformer. Vifaa hivi vikiibiwa, waheshimiwa madiwani, vinapelekea athari ya moja kwa moja transformer kufa. Na transformer inapokufa ni hasara kubwa kwa shirika, na pia wananchi wanakosa huduma kwa muda mrefu, kwa sababu shirika linakuwa linatumia muda kutafuta transformer mbadala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi naomba kuwasilisha.